Ikiwa leo ni Januari mosi mwaka 2025, karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein na stori yetu ya kwanza tunaanzia huko nchini Yemen ambapo Marekani imefanya mashambulizi makubwa ya anga dhidi ya Yemen. Pentagon imedai kuwa mashambulizi hayo yamegonga vituo vya makamanda wa Kihouthi na viwanda vyao vya kijeshi. Marekani imesema kwamba imetumia ndege zake za FA-18E Super Hornet ambapo yalizinduliwa kutoka kwenye silaha ya kubeba ndege ya USS Abraham Lincoln ya kiwango cha Nimitz katika Bahari Nyekundu. Vikosi vya Marekani vimeanzisha mashambulizi mengi ya anga kwenye mji mkuu wa Yemen wa Sanaa na kugonga kile Pentagon imekitaja kuwa malengo ya jeshi la Kihouthi. Marekani na Uingereza zimeongeza mashambulizi ya mabomu katika nchi hiyo ya Kiarabu tangu kundi la wanamgambo wanaoishambulia Israel kwa makombora ya masafa marefu mapema mwaka huu. Mashambulizi hayo yalifanyika siku ya Jumatatu na Jumanne na yamehusisha meli na ndege za Kimarekani. Hii ni kwa mujibu wa kamandi kuu ya Marekani CENTCOM ambayo inasimamia operesheni za kijeshi za Pentagon Mashariki ya Kati, ilisema taarifa hiyo. Malengo hayo yalijumuisha kamandi ya kituo cha udhibiti wa Kihouthi, mitambo ya kutengeneza silaha na madampo ya risasi, ilidai CENTCOM. Mashambulizi ya ziada yalilenga tovuti ya rada ya pwani na makombora 7 ya Kihouthi juu ya Bahari Nyekundu, taarifa hiyo kutoka CENTCOM ilieleza zaidi. Na hii ni kutokana na mashambulizi makubwa ambayo yamefanywa katika siku za hivi karibuni yaliyofanywa na Wahouthi huko katika ardhi ya Israel, lakini pia na hata kushambulia meli za Marekani katika Bahari Nyekundu. Kanda za video zilizoshirikiwa na vituo vya televisheni ikiwemo Press TV ya Iran zilionyesha moshi ukipanda kutoka maeneo kadhaa ya milipuko huko Sanaa. Vikosi vya Marekani na Uingereza vimekuwa vikianzisha mashambulizi ya hapa na pale kwenye maeneo yanayolengwa na Wahouthi tangu Oktoba mwaka uliopita, wakati wanamgambo wa Yemen walipoanza kushambulia meli zenye uhusiano na Israel katika Bahari Nyekundu. Katika kujibu vita vya Yerusalem Magharibi dhidi ya Hamas huko Gaza, Wahouthi waliamua kufanya mashambulizi mazito dhidi ya meli za Kimarekani na hata za Uingereza. Mashambulizi haya yameongezeka kwa kiwango na mara kwa mara tangu kundi lililopiga Tel Aviv kwa kombora la ballistic mapema mwezi huu. Waasi wa Kihouthi walirusha kombora jingine la ballistic huku Tel Aviv wiki iliyopita, wakilenga uwanja wa ndege wa Ben Gurion. Jeshi la ulinzi la Israel IDF lilidai kuwa kombora hilo lilinaswa kabla ya kufikia shabaha yake. Kufuatia shambulizi la kwanza la Tel Aviv, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema kwamba alikuwa ameiagiza IDF kuharibu miundombinu ya Kihouthi kwa nguvu kamili licha ya IDF kufanya mashambulizi kadhaa dhidi ya Yemen. Msemaji wa kundi hilo alisema wiki iliyopita kwamba wataongeza lengo lao la kijeshi kwa Israel hadi uhalifu wa mauaji ya kimbari na kuzingirwa kwa Gaza kumalizika. Kinachojulikana rasmi kama vuguvugu la Ansarullah wa Houthi kwa sasa wanadhibiti karibu theluthi moja ya Yemen, takribani sawa na eneo la Jamhuri ya Kiarabu ya Yemen ya mwaka 1962 hadi mwaka 1990, ikiwa ni pamoja na Sanaa na karibu na ukanda wote wa pwani wa magharibi wa taifa hilo. Kundi hilo liliibuka kama kundi kubwa la kijeshi katika miaka ya mwisho ya vita vyake vya wenyewe kwa wenyewe vilivyoendelea huko katika nchi ya Yemen. Endelea kutufuatilia na bila shaka utafahamu mambo mengi katika mwaka huu wa 2025. Naitwa Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii.